Mimi nafikiri na kama ambavyo kila mtu ameshtushwa, ni tukio ambalo linatuogopesha sana. Kwanza sio desturi ya Watanzania, ni vitu ambavyo kwa sisi Watanzania hatujazoea kuvisikia wala kuvishuhudia. Kwa maana hiyo, kwanza inatuhuzunisha kwa sababu hatujui mtu yuko wapi, hatujui kama atakuwa salama ama yuko salama, lakini tunaombea kwa Mwenyezi Mungu kusiwe kuna mabaya ambayo yamewapata huko walipo. Lakini kinachotia moyo pia ni kwa sababu taarifa zipo kwa jeshi la polisi tayari, na tayari wamesema kwamba hapo kwenye kufanyia uchunguzi hili swala, basi inshallah naamini tutapata ufumbuzi na ndugu zetu watapatikana wakiwa salama.
Mimi kama msanii, kama mshikaji pia wa karibu wa Roma, nimefanya naye kazi nyingi. Kwa kitendo kama hichi hakionyeshi kwamba ili tukio linaweza lilipaswa limtokee Roma tu peke yake, kwamba hata mtu mwingine linaweza likakutokea. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi za kisanaa, kazi za jamii, ni watu ambao tunafikisha ujumbe ambao unatoka mtaani. Ukifikiria hivi vitu unaweza ukaingiza vitu vingi vinahusika, lakini tunapata mafundisho, tunaona jinsi vitu vinavyoendelea. Mimi sina mamlaka ya kusema katekwa, kapelekwa sijui wapi na serikali, kwa sababu hakuna taarifa inayojulikana kwamba yeye yuko wapi. Lakini vitu kama hivi vinaanza kututia hofu, kututia uoga, kitu ambacho sio kizuri. Lazima tuwe na freedom of speech, kila mtu aongee chochote anachojisikia, lakini kama kuna ubaya basi sheria ifanyike ya ubaya. Ni kazi rahisi tu. Tuchukulie labda amekamatwa na polisi, ni kwamba tujue selo alipo, sababu ndo taratibu zilivyo. Hata nadhani juzi alivyokamatwa Nay wa Mitego ilikuwa ni hivi, tulijua yuko Morogoro, ametolewa Morogoro kaja Dar, lakini problem ya hii taarifa ya mchizi wetu Roma hatujui popote alipo wala taarifa yoyote inayomhusu yeye. Kocha msingi Tanzania tu tusimame kwa pamoja, tuendelee kumwombea mshikaji wetu.
Mimi kama Mrisho Mpoto Mjomba, hili tukio kusema kweli limenishtua sana. Limenishtua kuliko ambavyo watu wanaweza wakafikiria, kwa sababu sio tukio la kawaida. Tukio ambalo linahusisha utekwaji wa mtu, usalama wa maisha yake, sio matukio ambayo tumezoea kuyasikia katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni tukio ambalo limetuogopesha watu ambao tunafanya miziki ya aina fulani. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tunakuwa watulivu kama serikali inavyotoa mwongozo, tuwe watulivu, tuwe wavumilivu, tutoe ushirikiano, na tunaomba wananchi wote watusaidie pale ambapo watakuwa wamesikia au wamepata taarifa zozote, kutusaidia kuzifikisha katika mamlaka husika. Lakini tumie nafasi hii kuiomba serikali kuu, niombe serikali ya mkoa, niombe serikali ya wilaya, niombe wizara husika ambao waziri wetu Mwakyembe, niombe Baraza la Sanaa la Taifa. Najua tupo katika kipindi cha mapumziko, lakini nilikuwa nawaomba wasiende kwenye mapumziko kwa sababu hakuna utulivu kwa upande wetu, hatuna raha na hamu yote ya mziki inaondoka. Kwa hiyo watusaidie kama wananchi wao, watusaidie kama watu ambao tunasaidiana kwenye mambo moja ama lingine, kuhakikisha kwamba kina Roma wanapatikana wakiwa salama salimini kabisa.